Kwenye mechi na kama unavyojua Shifta ndo msemaji wa watu wa Fole. Yes. Shifta of course leo anacheza na Vunja Bei. Semaji la timu liko hapa. Shifta, kwema?
Salama kabisa, nacheka.
Mambo ya ugoti kwenye Samia Cup.
Yani ya ugoti upo mwingi sana na mimi mwenyewe ni goti, unaelewa. Katika kocha na katika timu ambayo imetrend kuliko timu zozote na inayofanya vizuri obviously ni watu wa Fole.
Okay.
Mimi nachosikitika sana leo, wauza majinsi wanaenda kusema na sisi, kwa sababu ukisema sijui wavunja bei sijui vunja nini, sisi yani kwetu ni watoto wadogo sana sana. Angalia timu yangu, wachezaji wangu ni kuanzia miaka 20 kushuka chini, hakuna mzee kule. Wazee wana makovu, wana maalama, wanataka kuharibu, yani wanataka kuja kuwachezea vibaya watoto wangu, lakini nakuhakikishia mpaka tunafika fainali hakuna timu inaweza kufunga watu wa Fole.
Uko sure?
Sasa mimi sijawahi kuwa sehemu ya wapumbavu hata siku moja. Before sijawa msemaji wa hii timu na kuwa kiongozi wa hii timu, niliitwa mwezi before kuangalia mazoezi yao. Nimekaa mwezi mzima nimeangalia mazoezi yao na nina imani baada ya mechi hii utakuja kuniambia kama hatujashinda chini ya goli 4. Mimi naacha kuwa msemaji wa watu wa Fole.
Okay.
Kwa
Ni mchezaji gani hapa ambaye wewe kwako noma kabisa kama kocha wa timu?
hapa wote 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 kila engo imekaa vizuri. Yani ukija hapo kwanza kuna Pacome kwetu. Unajua kama tuna Pacome.
Nimemuona nikachanganyikiwa.
Pacome.
Alafu kuna Kibu Dennis.
Pacome. Pacome. Kuna Kibu Den, Pacome huyu hapa, Pacome. Pacome.
Wewe ndo Zizwa.
Yes, Pacome.
Kama kawa.
Kwa hiyo unaenda hivyo kwenye timu.
Ya, mimi naenda hivyo kwenye timu.
Kwani jina lako ambalo unatumia nini?
Local shot.
No?
Loko.
Local shot.
Local show.
Yeah.
Okay. Leo kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Oh yeah?
Wasubiri furaha tu. Watu wa Fole ni watu wa furaha muda wote. Kwa hiyo itatawala furaha hapo, hamtaamini.
Okay.
Yeah.
Alafu kumbuka hizi jezi ni za mazoezi tu.
Hizi mazoezi.
Za mazoezi.
Kwa leo mnachezea jezi za mazoezi?
Sasa wale
Hapana, hizi tunafanyia warm up tutoka hapa na
Okay.
warm up, yeah.
Warm up jezi nyingine afu uwanjani jezi nyingine.
Na
ndio.
Mmekuiva. Kitu
Nashukuru sana.
Bala.
gani ambacho unaweza kuambia mashabiki kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka wasubiri furaha tu.
Furaha tu unakazania hapo.
Furaha hapo tu.
Umesoma weakness ya timu ya Vunja Bei?
Sina muda wa kusoma weakness ya mwenzangu.
Wewe unajua strength zako.
Tutakutana pale. Mimi nadili na stress zangu ya.
Oh yeah. Msalimie Kibu Dennis hapo nimemwona.
Kibu, hatuna kibu.
Bwana, kama mwenyewe simuona vizuri kama timu yangu yani sisi hatuja print t-shirt kwa t-shirt za shilingi 7,000 zile kwenda ku print Vunja Bei t-shirt za 7,700, hatuwezi kufanya upumbavu.
Na mimi. Oh yeah, ako na energy. Kwani unakimbilia kwenye mambo ya kipato? Sisi tunataka mpira wenyewe.
Sio kipato, yani hakuna mpira bila kipato duniani. Hakuna mpira bila kipato. Kama una hela kaa pembeni. Hii hapa uwekezaji.
Sasa kwamba nyinyi mna hela kuliko timu ya pili.
Hiyo haisogei hapa kaka. Yani uwekezaji ambao uko hapa, I swear to my God, hakuna timu inaweza kuugusa.
Tunamzungumzia Vunja pia.
Sasa Vunja Bei, nikuulize swali, unajua mwekezaji wa huku nani?
Haya no.
Nani unamjua?
Sema mbona yule kaka anatembea na ubao kaandika.
Nani? Kuna yule nimempa kazi ya kuandika namba za jezi. Kuna mtu kwa sababu ya cabinet nyingine, kwa sababu hapa kabla before tujatoka tunatokea, kila mtu anatokea ofisini kwake, kwa sababu ni kampuni kubwa. Tunakutana hapa watu wa Fole, na sikufichi, ukiona watu wa Fole ujue ni watu wengi sana. Watu wako pale, kuna no.
Hivi ukiachana na Vunja kama mwenyewe unavyosema wauza majinsi na nini, timu gani ambayo unataka watu wako wakutane nayo?
Yeah. Mimi timu yote itakayokuja mbele yangu, sana sana nasikia kuna watoto wanajiita Sweater Vibe, wameokota okota ndondo za shilingi 2000 na wataka hapa uwanjani, kwa sababu ndio timu yetu wanasema tunaiogopa, lakini timu ambayo iko mdomoni kwa watu na inaogopwa mpaka sasa hivi ni watu wa Fole. Hakuna timu ambayo inakuwa against na watu wa Fole. I swear. Mimi nakwambia ukweli dada yangu, mimi nakwambia hii iweke hii clip leo. Nisipochukua finali ili kombe, hey, labda mimi sio Shifta mnyama mkali alama hatari. I swear to my God. Nimerudia tena, I swear. Watu wa Fole wako hapa wanavaa jezi na wako vizuri kabisa. Tunaingia uwanjani chini ya goli 4, sita kuongea na mtu yote. Hata unanijua mimi sijakuwa katika timu ambayo inashindwa kwenye maisha yangu.
Sema mwaka jana ulishinda.
Mwaka jana tumefanyiwa fitna kwenye fainali. Mimi ndo msemaji pekee ambaye nilifika fainali. Na mwaka huu Bad Nation mwaka jana tumefanyiwa fitna, unajua namna gani tulivyofanyiwa, lakini ile kombe lilikuwa la kwetu. Mwaka huu hatutokubali upumbavu. Yani hapo tutakula sahani moja na mtu yoyote atakayeleta mambo ya kijinga kwenye timu yetu. Tumewekeza, watu wamewekezewa timu, watoto wanakaa apartment Masaki hawa, hawalali mitaani. Wanakaa Masaki, wanafanya mazoezi vizuri, wanaamka asubuhi, wanakaa kwenye AC, wanaamkia AC, magari ya AC. Umeona pale Costa imeandikwa watu wa Fole, iko nje nzuri, ina AC, kila kitu kiko sawa. Sasa unataka kuniambia wachezaji watakuja kuniangusha? Kwa nini hatujachukua ndondo? Nataka nikwambie, kwa sababu sisi hatuamini kwenye ndondo. Mtu wa ndondo anachukuliwa kwa kukodishwa, anapewa pesa, anaweza mtu mwingine akaja akampa pesa, fungisha hiyo timu, atafungisha kweli. Sasa sisi hatuwezi kubali ujinga. Tumeanza chini, tumewakuza, wamekuwa 19 20.
Semaji.
Nacheka lakini naogopa.
Shifta, kumbe mnakaa kambi Masaki.
Yeah. Masaki apartment.
Muda gani kwa sasa?
Almost sasa hivi tuna huu ni mwezi wa tatu toka timu imetoka Amazon imeshuka hapa usiku saa 9 wakafikia kambi, Wamekaa kambi, mazoezi yanafanyika katika apartment ambazo tumechukua, ni apartment pia ambazo zina uwanja hapo hapo. Tunafanya ni siri, hatuwezi kusema kambi yetu ziko wapi. Kwa hiyo watu mimi naamini katika burudani hutokuja kuiona ni mechi ya leo.
Sija wakawaletea vya kule watu wa Fole.
Watu wa Fole.
Huko jana nilikuwa naona Kombolela anasema anataka wamfundishe kupika bichams. Nyie leo mnataka kuwafundisha nini huko?
Mpira.
Mpira?
Hatuja kufundishana hapa. Kombolela wakae huko mbali sana, Mwananyamala sijui wapi huko chochoroni. Wakae huko.
Ah, semaji.
Mimi hasa wewe katika timu Kombolela ni timu jamani, hivi kweli?
Semaji, unajua wameshinda timu mechi zao zote walizocheza.
Wamecheza mbili na sisi leo ndo ya pili na leo tunashinda tena.
Oh yeah.
Tunaongoza kundi pale juu. Ndio watu wa kwanza kufunga magoli ya kuongoza kundi. Sisi kundi letu ndo namba 1.
Okay.
You know that? Sawa.
All right.
Kwa hiyo sisi tunapita na tunaondoka. Mimi sikufichi katika timu hizo, timu nyingine ukiona zimeletwa kama Kombolela kuburudisha tu mashindano, lakini sio washindani wetu. Nimeangalia kikosi chao. Mimi nahudhuria karibu mechi zote ambazo zinachezwa hapa. Naangalia uwezo wao, mpira wao.
Nitie wachezaji, nitie wachezaji.
Sioni kama ni player njoo njoo. Njoo, njoo, njoo. Hii full back yangu hii inapanda na kushuka kama mlima Kilimanjaro. Inaenda, inarudi, inapiga cross, inapiga shuti. Hebu ongea mawili matatu.
Mbona wachezaji wanakaa mbali sasa mimi nataka waje hapa.
Njoni, njoo. Watu wa Fole.
Si.
Okay, uko excited na mchezo wa leo?
Si.
Ah, okay. Ah, Shifta njoo uwachukue wachezaji wako waende uwanjani.
Sasa twende. Tunaingia uwanjani jamani, magoli matatu kama nilivyosema.
Okay.
Naomba makaratasi.
Watu wa Fole bana wanaelekea uwanjani dhidi ya Vunja Bei. So twende uwanjani.
Ngoja nikapige kanane fulani.
Anaitwa Chris. Unaona Chris huyo, Chris Lunda. Ah, na balaa, na baluza. Ah, amekuja kumsupport. Wewe timu kuja pale. Nakupa t-shirt. Bado Alikiba nawaambia Alikiba ukiona timu yako itakia timu yako, lakini iko timu ya Fred. Chukue. Tunaingia sasa. Karibia msalia msanii wangu.
Wakipiga tena watu wengine. Ah,
Kwa taarifa na burudani mpaka tuwalaze. Yaani kwa taarifa na burudani mpaka tuwalaze. Yaani Vunja Bei tuko lele.
Tuko lele lele.
Yaani kwa taarifa na burudani mpaka tuwalaze.
Tuko lele lele. Chris Lunda ni timu Fred Vunja Bei. Chris Lunda.
Mpaka wapasuke.
Umeona eh?
Yaani mpaka tuwapasue dajike.
ngapi leo?
Yaani leo tumepiga ndogo 5 3 4. Yaani hapo hazishuki. Lazima tuamshie.
Usikimbie, ukifunga usikimbie.
Sisi hatukimbii. Kwanza wanavyotuona sisi tunafungwa. Afungwi mtu hapa. Yaani leo mwanzo mwisho. Yaani wajiandae. Ni lazima tuwalaze. Watalala.
Mke wake Fred Vunja Bei, dada yake Alikiba is the building. Na msaliti Alikiba kwa ajili ya Fred Vunja Bei. Kuna afunga hawa, kuna sio pole, sio nani nani. Taka taka ovyo. Tumejipanga. Yaani tumejipanga. Dada yake Alikiba niko very very. Yaani sijavaa viatu leo kwa ajili ya hiyo show jamani.
Jamani. Watu wake tajiri. Kwanza nitakukubebea sasa. Anatambika, anatambika, anatambika. Dajike ndo umeamsha balaa. Yaani ndo umeamsha balaa. Dajike dada ndo unatambika dajike. Ah, ndo unatambika.
Natambika. Natambika simu yangu haifanyi.